Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wetu wakuu, maelekezo ambayo naendelea kuyapokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi anayeshughulikia na kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu masuala ya maafa. Kila nusu saa tuna mawasiliano ya kuhakikisha pamoja na changamoto za barabara kama mlivyojionea, lakini changamoto katika sekta nyingine tunaendelea kuratibiwa vyema na ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini mpango huu wa kazi usingekuwa na mafanikio kama tusingepata ushirikiano mzuri wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Zainab Telack. Kama mnavyojua wanahabari, na yeye yuko amenasia hapo katikati ambako tunatengeneza pande zote mbili, Somanga na Nangurukuru, ili tuweze kukutana kupitia Wizara ya Ujenzi, pamoja na changamoto za mvua za El Nino pamoja na kimbunga Hidaya kuharibu miundombinu ya barabara. Watanzania ni mashahidi, mmeona upande wa serikali tukifanya kila aina ya jitihada ya kurudisha mawasiliano hata kama ni kwa muda, ili baada ya mvua kuisha hizi kubwa, sasa tuende kwenye kufanya matengenezo makubwa. Kwa hiyo hata hapa barabara hii ambayo imekatika mawasiliano inayounganisha mikoa ya kusini kupitia Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi, niendelee kuwatoa wasiwasi wa Tanzania. Kuanzia barabara hii mawasiliano yalipokatika mpaka hivi sasa, mimi mwenyewe kama waziri wa ujenzi nimepiga kambi huku, na jana tulianzia upande wa Somanga. Sasa hivi mitambo ipo kama mnavyoona hapa upande wa Nangurukuru, eneo hili la Matandu. Hata kule kuna mitambo pamoja na mainjinia na makandarasi wanaendelea na ujenzi ili tuweze kukutana katikati. Kwa upande huku wa Nangurukuru tunajenga kuelekea upande wa Somanga, na upande wa Somanga wanajenga kuelekea huku upande wa Nangurukuru, na bado tunaamini masaa 72 ambayo nimeyatoa jana, kwa maana ya leo Jumatatu, Jumanne, fika Jumatano usiku tutakuwa tumerudisha mawasiliano ili kurudisha mikoa ya kusini na maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo niendelee kutoa pole kwa abiria wote ambao mmepata kazi ya hii, lakini tuhakikishie, na jana nilifanya mkutano wa wananchi pale Somanga, masaa 72 ambayo tumejiwekea, kama mnavyoona jitihada zinavyoendelea, tutaweza kurudisha mawasiliano. Kufika kwangu hapa nimeongeza msukumo na maelekezo. Kama hivi sasa nimeelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS kuhakikisha tunaongeza idadi ya malori yanayoleta mawe ili ikiwezekana barabara ya hapa kuanzia hapa Matandu kuelekea Mtwara, yani wananchi wao wanaona ni matipa yenye mawe yanakuja na yale matupu yanaenda kuchukua mawe, ili vijiko ambavyo viko hapa kama mnavyoona hapa, ilibidi kwanza vijiko vitengeneze eneo la malori kwenda kumwaga, maana maji yalimega eneo, udongo ukawa ni mlaini, kwa hiyo tipa lisingeweza kuja moja kwa moja likamwaga, lingetumbukia kwenye mto. Kwa hiyo mlichokiona hapa ilikuwa ni kutengeneza eneo ambalo matipa yanaweza akaanza kumwaga mawe, na sasa hivi mtaona spidi ikiongezeka kwa sababu sasa yanaanza kwenda kinyume nyume, yanamwaga, mengine yanaenda kuchukua mawe. Kwa hiyo maelekezo yangu ambayo yanaanza kufanyiwa kazi haraka sana, mtaona idadi ya matipa ikiongezeka. Lakini hata kule ambako wanatoa mawe nimeelekeza kuongezeka kwa idadi ya matipa hapa ya kuleta mawe kuendane na kuongeza manpower ambayo iko kwenye upande wanakotoa mawe pamoja na vijiko, ili kazi ya kupakia na kupakua idadi inayoongezeka upande wa matipa iendane na spidi ambayo inatakiwa kwenye chanzo ambako tunatoa mawe. Pamoja na hilo, kwenye upande wa karavati kipo kiwanda cha Plasco ndicho kinatengeneza yale makaravati ya plastiki, lakini dharura hazibishi hodi, tumetoa oda, wako kwenye matengenezo, tukisubiri muda wao ufike walete hayo makaravati, na maana masaa 72 hatutaweza kuyatimiza. Kwa hiyo tulichofanya tumejiongeza. Niwapongeze sana wahandisi kwa ubunifu. Sasa hivi tutakachokifanya hapa, pamoja na idadi ya makaravati ya plastiki ambayo tutayapata, lakini makontena yale ya futi 40 Yanakatwa upande mmoja na upande mwingine, hiyo ndio inakuwa pia ni sehemu ya karavati. Na kontena kama mnavyojua lilivyo gumu, likishasimikwa pale inakuwa ni kama karavati. Kwa hiyo yote hayo combination ya makaravati ya Plasco ambayo tumekuwa tukiyatumia kwenye matengenezo ya dharura ya barabara pamoja na makontena ambayo yamekatwa kufanya kazi kama makaravati, bado tutaendelea kurudisha mawasiliano ndani ya masaa 72. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza niwapongeze wahandisi upande wa TANROADS wakiongozwa na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta, lakini wapongeze makandarasi. Mzee wangu nakushukuru sana. Wakati tumepata changamoto kule Liwale na Chingwea, wewe ulikuwa ni mmoja wa makandarasi ambao tulishirikiana. Sasa uzoefu huo na kujua jiografia ya huku itusaidie kuongeza kasi hapa. Lakini nakupongeza pamoja na makandarasi wote ambao wako site hii ya kuanzia Nangurukuru kwenda Somanga. Lakini pia ili kuongeza usimamizi, regional manager wa mkoa wa Mtwara, mkoa wa Pwani na hapa Lindi, kila mmoja tumempa jukumu la kusimamia eneo mojawapo kati ya yale maeneo ambayo yanaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo ndugu wanahabari pamoja na wananchi ambao mko maeneo haya, niwahakikishie commitment ya serikali ya masaa 72 tutaitimiza na mawasiliano yatarudi kuanzia Alhamisi. Kama nilivyosema, tuna imani kabisa kwa mipango hii na mikakati hii tutaweza kurudisha mawasiliano ili maisha yaweze kuendelea kwa wananchi wetu wa mikoa ya kusini pamoja na Watanzania ambao wanakuja maeneo ya kusini.
Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ameleta mvua hii na yeye ndo amekadiria hii mvua iwe changamoto kwetu au ni fursa kwetu. Lakini kwa namna nyingine ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao amewekeza kwenye mamlaka yetu ya hali ya hewa kwa kutupatia vifaa vya kisasa vya utabiri wa hali ya hewa, vifaa ambavyo vinatupa karibu ya uhalisia ya matokeo ambayo yanaweza kutokea. Kwa vifaa vile ambavyo ametufungia pia, na hapa Kilwa tuna kituo chetu pia hivi karibuni kimefungwa hivyo vifaa, kimetusaidia kutupa taarifa sahihi kabla ya matukio haya ya mvua hizi kubwa na kimbunga cha Hidaya, ambacho kilitusaidia sisi kujipanga mapema na kamati yangu ya usalama kuhakikisha kwamba tunatoa watu wote kwenye maeneo hatarishi ili wasiweze kufikiwa na majanga kama mnavyoona. Mpaka sasa tuna taarifa mbili tu za vifo kwenye wilaya yetu ambayo imetokea, lakini tumeokoa zaidi ya kaya 830 mpaka taarifa ya leo asubuhi. Wote tumewaokoa na wapo katika maeneo salama.
Kwa jina naitwa Jefari Bakari 40, diwani wa kata ya Kimija Singino katika eneo hili ambalo lipo lenye maafa. Lakini kubwa ni ipongeze serikali, maanake serikali sasa hivi sisi tuliokuwa katika serikali na mamlaka tunaweza kusema chochote kwa wananchi, kwa sababu umuhimu wa kuonekana watu na shida zao, serikali hii imejipanga. Maanake sijaamini kwa tatizo hili lilivyotokea na jinsi serikali ilivyoingia hapa na kufanya kazi. Kwa hiyo kwa neno hili peke yake tupongeze Mama Samia, pia tumpongeze na waziri ambaye tunaye tangu jana, manake ujio wake amekuja na majanga, manake pia amevuka na vyombo vidogo vidogo viboti kutafuta salama, na hivi hapa tunaye katika eneo. Lakini kubwa tunaomba msaada wa serikali pamoja na hali ambayo imetokea, lakini bado uhaba wa milango ya maji hapa imekuwa ni kidogo, karavati hizi hazitoshelezi. Ina maana maji ya kupita kwa siku moja yanapita hata siku nne hapa hajapita, maana yake kwa sababu milango hii kidogo. Kwa hiyo hata ukiangalia kulia na kushoto, ukiangalia haipo ile water line, maana yake upande mmoja yako chini, upande mmoja yako juu, kuonyesha upande mmoja amezuiliwa na barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kwa kuwa amekuja naye pia ataliona kwa jicho lake, na sisi kama wananchi wa Matando wa Kilwa tunaliomba sana kwa hili atusaidie.